Moja kwa moja hapa tuko katika uwanja wa ndege, na pia hao ni waumini ambao wamefika muda huu na pia wamekuja kumpokea baba yao mpendwa Baraka Mayunga. Ni furaha ya aina gani jamani ambayo inaendelea mahali hapa? Je, wewe unakosaje kupitwa na furaha hii jamani? Tunaenda kuwapokea waumini wa kanisa hili. Wamefika wakiwa ni wengi, ni wengi wa ajabu, inaonyesha upendo wa ajabu. Karibuni sana, karibuni sana muwaone watu hawa walivyokuwa na furaha wakiwa wanashuka hapa. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mtangazaji wako moja kwa moja nikiwa uwanja wa ndege. Kwa majina yangu naitwa Miracle Baraka, tukiwa tumekuja kumpokea askofu wetu mpendwa Askofu Baraka Mayunga, tukionyesha upendo wa dhati kuja kumpokea askofu wetu. Kuna maaskofu wengi ambao wanakuja mahali hapa, lakini hatujawahi kuonyesha upendo kama huu. Sisi ni kawaida yetu kuja kumpokea askofu wetu moja kwa moja, tunakuja kumpokea askofu wetu, na tukiwa tunakuja pia tuna watu ambao tumeongozana nao wakiwemo wazee wa kanisa, waumini mbalimbali. Pia tunapenda kuwahoji wazee wa kanisa wakiwepo hapa ni tofauti tofauti. Tuna mzee wetu wa kanisa ambaye alibaki na kanisa letu akiwa anaitwa Norbert Alex. Nitamhoji hapo, utamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Miracle Baraka.
Ndio,
Napenda kujua jina lako unaitwa nani?
naitwa Norbert Alex, ni mzee wa kanisa la Sayuni.
Karibu. Tumeona watu wengi wamefika mahali hapa, lakini hatujui mmekuja kufanya nini au mmekuja kumpokea nani?
Ah, wow.
Yeah.
Yeah. Siku ya leo tuna furaha sana kwa sababu leo tunampokea kiongozi wetu baba yetu Askofu Baraka Mayunga Ganash. Amekuwepo katika jiji la Dar es Salaam ndani ya karibia wiki mbili, na leo yuko tunamsubiri, muda si mrefu atatua na ndege katika airport hii ya Kigoma.
Okay. Pia ningependa kujua hapa kuna maaskofu wengi wao wanatua mahali hapa. Je, hii ni kwa kanisa lenu tu au makanisa tofauti tofauti wao wanafanya hivi?
Sijajua vizuri, lakini mara nyingi kila nyumba ina taratibu zake, kila kanisa ina taratibu zake.
Yeah.
Kuna wakati tunaona maaskofu wamekuja hapa, kuna watu wanaowazunguka, lakini sisi kwa namna ambavyo baba yetu Askofu Baraka Mayunga ametulea kwa namna ya pekee, namna ya ajabu, ametufundisha zaidi kwanza upendo. Na kama maandiko yanavyosema, unawezaje kumpenda Mungu usiyemuona wakati mwanadamu mwenzio umpendi? Kwa hiyo kwa upendo ule ambao baba yetu askofu anaotufundisha kwa siku ya leo, na sisi tuna furaha tumuonyeshe ule upendo ambaye tufundisha, na ndio maana tumekuja umati wote huu la Sayuni Masanga Kigoma, tuko hapa katika airport hii tunamsubiri kwa hamu sana, maana tumemmiss.
Amina. Je, unashauri nini kwa watu wengine, makanisa mengine kwa ajili ya maaskofu wao? Yaani kwa hichi kitendo mlichokifanya hapa, unashauri nini? Waonyeshe upendo wa namna hii au wauache kwa kuwa nyinyi mmeuonyesha?
Asante mtangazaji, ninashauri kwa sababu ikiwa mtu mbingu zimemheshimu na zikampa nafasi kubwa, nafasi ya uaskofu ni nafasi kubwa ya kumtumikia Mungu. Kwa wanadamu nasi tunapaswa kuwaheshimu, lakini pia na kuwapenda. Kwa na washauri viongozi wao wanapokuwa wako kwenye harakati kama hizi za safari, tunawashauri waumini waambatane, wapokee viongozi wao. Inapendeza, lakini pia inaleta utukufu kwa Mungu.
Amina.
Amen.
Barikiwe mpendwa.
Amen. Barikiwa sana.
Mtangazaji wako pia hapa hatupo peke yetu, si kwamba ni wazee wa kanisa ni mmoja huyo, lakini wapo wengi kama unavyowaona. Pia tuna waumini ambao wako maeneo haya. Ningependa kumhoji muumini mmoja ambaye yuko mahali hapa, umsikilize naye atasema nini. Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Miracle. Majina yako?
Dastan Brighton.
Karibu. Tumekuja mahali hapa, naona watu wengi, lakini pia tumekuja kumpokea askofu wetu. Wewe unalizungumziaje hili swala la upendo kumuonyesha askofu wetu?
Kweli ni jambo jema. Biblia imetuambia kwamba tupendane kama Kristo alivyotupenda. Kwa hiyo tunaonyesha upendo wetu kwa askofu wetu kwa sababu tunampenda na ndivyo agizo Kristo alivyotuagiza.
Amina.
Tumeagizwa kupendana. Kwa hiyo lazima tuonyeshe upendo. Mbingu zinamheshimu na sisi lazima tumheshimu.
Amina.
Amen.
Pia ningependa kuhoji swali moja.
Sawa.
Askofu wetu anatoka mkoani. Je, huwa hii inatokea kila muda au ni leo tu ndio imetokea kwamba mmekuja kumpokea?
Inawezekana ikawa mara kwa mara kama
Mara kwa mara.
tumejipanga kufanya hivyo lazima tufanye.
Okay.
Labda aje kwa dharura, kwa haraka bila taarifa, lakini kama ametutaarifu kwamba anakuja kumpokea lazima.
Okay, ubarikiwe.
Amina.
Pia tuna waumini wengine hapa kama unavyoona, tupo watu wengi jamani, sio mimi peke yangu wala sio wazee wa kanisa wala sio muumini huyo mmoja. Tuko Wengi wapo waumini wengi ambao wengine wanakuja, lakini pia hapa tuna mama kama mnavyomuona, kuna mama hapa, ni mama yetu wa kanisa letu, pia anatulea sisi kama watoto wake. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina yangu naitwa Miracle, jina lako?
Mimi naitwa Mrs. Lema.
Karibu.
Asante.
Hapa tupo katika kumpokea askofu wetu tukiwa uwanja wa ndege. Je, hili tukio wewe unalionaje? Ni la upendo wa kiasi gani? Hebu zungumzia upendo kidogo wanaoonyesha waumini wa Sayuni.
Hili tukio ni la upendo, tena ule upendo wa agape. Watu wameacha shughuli zao, wameacha kazi zao, wamekuja kumpokea baba. Kwa kweli nadhani hata baba atakapotuona atajifeel very proud, atajifeel vizuri sana, kwa maana sisi tunamsubiri hapa kwa shauku kubwa sana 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 kumpokea baba.
Okay, sasa wewe mama, najua kwetu sisi ni mgeni. Huyu mama mnayemuona hapa jamani ni mgeni Kigoma hii, lakini ni mtoto wa Baraka. Lakini pia nahisi kama leo ndio mara kwanza au mara pili kuhudhuria hafla hii na tukio hili. Wewe unalisemaje tukio hili? Limekufurahisha, umelipenda au unapenda lile linajirudia au ni leo tu lisijirudie?
Kwa kweli kwa mara ya kwanza kumpokea baba mahali hapa airport ya Kigoma, kwa kweli tukio ni zuri. Natamani baba akisafiri tena tuwe tunakuja kumpokea kwa kishindo kikubwa kama tulichofanya, na zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu tunatoka utukufu kwenda utukufu.
Baba yetu amefika na ndege imeshashuka mahali hapa uwanja wa ndege Kigoma, tukija kumpokea askofu wetu. Ukiangalia nyuma huko ni waumini wa kanisa, pokea baba yao moja kwa moja, na pia hii ni surprise, baba yetu hajui chochote. Kama mnavyoona moja kwa moja tunampokea baba yetu akiwa amefika, Mchungaji Baraka Mayunga au askofu wetu wa makanisa yetu ya Sayuni. Tukiwa na furaha kubwa na kila mmoja akiwa na furahi na akiwa na furaha kubwa. Ukiwaona hapa ni waumini, wengine ni wazee wa kanisa kama unavyowaona wananchi, na pia tukiwa na furaha kubwa baba yetu akiwa amefika. Na mimi moja kwa moja naenda kumpa mkono baba yangu akiwa amefika mahali hapa. Karibu sana baba. Shikamoo baba. Jamani, hao ni waumini wa Sayuni wakiwa na furaha kubwa kumpokea baba yao.
Hiyo furaha kubwa sana kwa upendo wenu. Mmeacha kazi zenu, mmeacha majukumu kuja kutupokea sisi ambao si chochote. Kwa kweli, kwa mzazi inafurahisha na inaongeza siku za kuishi. Ukiwa na watoto wanaokupenda, mzazi unaishi maisha muda mrefu sana. Mungu awabariki sana. Kuna msemo wanapenda kusema, Mungu awabariki mpaka mshangae. Narudia tena, Mungu awabariki mpaka mshangae, awazidishe neema na baraka. Lakini wapendwa huko wamewasalimia, Zanzibar wamewasalimia, Dar es Salaam wamewasalimia, mchungaji msaidizi Bryson na wengine wote wamewasalimia.
Hii ni surprise. Pia tutamhoji baba yetu maswali mawili matatu, aseme yeye amejisikiaje kutukuta kama watoto wake mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Mtangazaji wako mimi hapa naitwa Miracle Baraka.
Ndio,
Tukiwa tumefika mahali hapa, tulifika toka saa 9 kamili tukiwa tumefika hapa, tukiwa tunakusubiri baba yetu.
ndio
Pia hii ni surprise, wewe ulikuwa haujui kama ni surprise, si ndivyo? Na wala ulikuwa haujui kama utatukuta hapa.
kabisa, sikuwa najua kabisa kabisa.
Unajisikiaje kwa sisi watoto wako kutukuta mahali hapa?
Mimi nasikia furaha sana kuwaona watoto wangu, kuliona kanisa na amani sana. Hata uchovu siusikii tena, nasikia amani ya kutosha. Unajua furaha inaondoa uchovu, furaha inaleta nguvu.
Kweli. Kweli.
Mimi niwatakie baraka na neema ya kutosha kwa upendo kiasi hiki, kwa sababu watu wote hawa kuacha kazi zao tena masaa kama haya tangu saa 9 ni upendo usio wa hali ya kawaida.
Ni kweli.
Najivunia kuwa na watoto wanaowapenda wazazi kabisa kabisa.
Ni kweli. Amina baba. Pia hii sio mara moja nadhani watoto wako kuja kupokea.
Ndio, ndio.
Je, hii umeona utofauti gani kwa watoto wako kuja kupokea kwa siku ya leo? Yaani hii ina utofauti gani na siku zote ambazo ulizozizoea?
Utofauti ambao nauona, kwanza watu wameongezeka sana, lakini pia naona nyuso za furaha zimeongezeka zaidi, watu wana furaha zaidi. Hiyo inatupa furaha hata sisi zaidi.
Amina baba.
Ndio.
Amina.
Amen.
Nikushukuru.
Amen.